Mi nilifanya, niliua, nikaua bwanangu, nikaua mtoto wangu, na tabia mbaya.
Tabia mbaya gani?
Kuonana kimwili na mwanamke ule mwingine kuko hiyo, unaona,
Kai.
na ni wamama, si watu wadogo, ni wamama, watu wadogo.
Wanaonania hapo ukiwaona.
Wakiwa usingizi usiku kabisa. Alikuja na funguo, akaulizwa aje au ni kumtisha, tunamtishia maisha hivyo, awachane na hii kesi.
Eh.
Akasema hapana, si nikuja tu, anakuja na akona mafunguo nyingi za milango. Akakuja direct kwa jaji.
Mpaka hapo kwa jaji.
Sasa baada hajafika hapo, si akachukuliwa juu. Jaji akasema aje, hapana, huyu mtu alikuwa anataka kuniua, niletee kitabu ya OB niandikishe OB.
Kai. Sasa jaji akamfungulia kesi.
Kai sasa anashikwa. Sasa akashikwa sana ni aje sasa. Kai tukamwambia okay sawa. Jaji akaletewa kitabu akaandikiwa, huyo kijana alikuwa anataka kumuua.
Hello guys, welcome back again to another episode ya My Life in Prison. Leo tuko na Mam Susan, Susan Nyokabi, na leo ni yeye anatupigia story yake ya My Life in Prison and amekuwa in prison for a robbery violence case and atakuwa anatuambia venye alijipata jela through her brother, sababu yeye ananiambia story yake kujipata jela ni juu ya bro yake. But before nimemuintroduce kwenye, I love to tell you about our partner in this video. Anaitwa Finels Home Properties. Wanauzanga mashamba na wako na shamba zingine hapo hivyo ziko well positioned. Ushaisikia shamba ziko situated mahali unaenda kujenga na uishi, ama unaweza enda ujenge, ama unaweza enda pia ufanye farming. Yeah, zinaitwa Gilgil Breeze. Ziko 25 minutes from Gilgil town and 5 kilometers from Gilgil Weighbridge. Yeah. And ziko na offer kali kwa sababu they are celebrating their third year anniversary and they decided to give people offers on their Gilgil Breeze Phase 10, and there has never been great time to invest in land than this time, because kwa vijana wengi tuna hustle, tuna hustle and then ikijipa tunajipata tu ni sherehe, hatukumbukangi kuinvest. So tumepewa a good opportunity to invest as young people by Finals Home. Kindly, if you are thinking of investing in land or buying a land yenye unaweza jenga maybe in the future, Gilgil is the best place to buy land. And huko hivyo bado kuna amenities zenye unahitaji. Kuna shule hapo hivyo karibu, kuna stima ni imepita tu hapo hivyo kwa shamba yako hapo, wewe ni tu kuvuta. Pia kuna maji, wamedrill maji huko. Yeah manze, that's a place whereby I will recommend someone to buy land. Hizi ndizo namba zao, kindly call them, wabonga na wao, waambie umetumwa na mimi. Yeah, and no further ado, wacheni waintroduce mom. Habari ya mami?
Salama.
Nisalimie bana. Karibu sana. Hapa ni Itugi TV. Wasi wenye wanatutazama kutoka nyumbani wanaitwa Itugi Family. Ni watu Mungu amebariki, na ningependa uchukue hii fursa uwasalimie, uambiwe ni nani, umetoka wapi, na tutaenda tukijuanaga. Yeah, wasalimie uambiwe ni nani.
Ninamsalimia nyote na jina yangu naitwa Susan Nyokabi Weru kutoka Nyeri.
Yes. Kutoka Nyeri. Nyeri huko ndiko home. Mahali panaitwa aje?
Majengo.
Huko ndiko umezaliwa na ukagrowia mpaka wa leo bado huko ndiko unatulia.
Yeah.
Ah, ulizaliwa mwaka gani?
Niko na miaka 35.
35. So it's 35 years ago. Natumai watazamaji watapiga hiyo hesabu watajua ulizaliwa lini. So kama kawaida, mtu yeye akizaliwa ana grow na anapelekwa shule na wazazi. Will you have that privilege ya kwenda shule? Ulienda shule wapi?
Nilienda shule Githwariga.
Githwariga Primary. Githwariga Primary iko wapi?
Pande ya General.
General Hospital huko. Ah, so kaenda shule. Tupe sasa story yako sasa.
Kwa shule siku hiyo tulikuwa tunakaa Chania, Chania ya Maua, tukiwa na mamangu na babangu na watoto wetu. Nikasoma mpaka standard 6, nikaacha shule.
Mbona ukaacha shule?
Niliacha shule kwa ajili ya babangu akashikwa, akapelekwa jela. Sasa mamangu alikuwa hasras, lakini vijana wetu walikuwa wanasoma.
Wewe ndio first born kwenyu?
Kuna first born wetu msichana alikufa.
Alafu wewe ndio second born?
Mimi niko last.
Wewe ni last born?
Tuko wa sita.
Okay. Wewe ukafeel vibaya juu dadi ameshikwa juu wewe ni wewe mtoto wa dadi.
Kwa ajili ya pesa.
Okay. So ukafika class 6, ukawacha shule. Alafu ukaendaje?
Basi nitakaa sasa, nikatafutiwa kazi ya maid. Nikaandikwa maid. Kuandikwa maid nikakaa panaitwa Thongoma.
Bungoma.
Niko nifanya kazi ya maid. Nikakuwa sasa nikakuwa mkubwa. Kufikisha miaka 18. Miaka 18 sasa niko home kwa nakwambia Chania. Tulikuwa tunakaa na mamangu na hao wengine brother zangu hao wakaenda town kusurura.
Yes.
Sasa tukawacha na mamangu na ule mwingine mdogo. Huyo ashadead.
Oh, pole.
Tukakaa sasa.
Unaweza ongezea sauti kidogo.
Na tukakaa sasa, nikuwa mtu mkubwa.
Yes.
Nikachukua kitambulisho, nikaanzia kutafuta kazi. Ile kazi niweza kufanya ni ya kuuza pombe. Round Table. Unajua Round Table Batian?
Round Table Batiani. Klabu inaitwa Round Table.
Batian. Huko niko nilienda nikaandikwa kazi ya kuuza kahawa na mahindi. Nikaandikwa huko Round Batian. Nikakaa nikafanya kazi huko. Sasa nikatoka huko sasa nikaenda kwa club. Nikafanya kazi kwa club.
Yes.
Nikakaa, nikafanya kama miaka 3 hivyo. Nikapata bwana. Akanioa. Tukaenda kwao. Nikapata mtoto wa kwanza.
Kwao kulikuwa wapi?
Au kulikuwa Nyahururu. Nikaenda mpaka Nyahururu sasa. Nikapata kijana wa kwanza. Tukakaa na huyo mzee, tukakaa na mzee, mzee akakufa.
Oh, pole sana.
Akakufia na huku Joroloko. Mimi nikarudi na huku na mtoto wangu. Nikakaa nikakuta sister yangu, lakini hakuwa anakufa siku hiyo. Tukakaa na sister yangu.
Sasa first born wenyu sasa.
Kumpatia pahali ya kukaa. Nikarudi tena nikatafuta kazi, nikaona kazi bado Batian. Kule nilikuwa nafanya, kule tu alinitoa. Nikakaa nikafanya kazi ya bar, nikafanya malu. Kama unajua Malue, huko kote nikafanya kazi.
Yes.
Nikakaa nikifanya, huyu mtoto anakuwa tu mkubwa.
Yes.
Kafikisha mpaka miaka yake tu nikifanya kazi. Kuwa kazi akifikisha, sikuwa kazi nikifikisha hiyo miaka, akifikisha hiyo miaka 18 ya kuchukua kitambulisho.
Yeah, 18.
Nikatoka huko nikaolewa kwingine.
Yes.
Tukakaa sasa kule niolewa na huku Nyandarua.
Hey.
Tukakaa nikapata mtoto wa msichana.
Yes.
Nikapata mtoto wa msichana. Kukaa huyo naye bwana tukaachana naye, huyo nikuachana tuliachana naye.
Yes.
Mimi nikarudi huko.
Mbona mkaachana?
Mambo tu ya kinyumbani.
Yeah.
Dogo dogo tu ya kinyumbani.
Yes.
Mimi nikarudi na huku bado. Sasa maisha yangu sasa.
Sasa ukarudi sasa bado kwa sister yako bado?
Sitarudi kwa sister yangu.
Okay.
Sasa nitajikombolea nyumba.
Yes.
Ndio unaona sasa niko na watoto wawili. Nikakomboa na huko Kangemi.
Yes.
Nikakaa, nikalea kale kasichana, nikakalea. Watu wao wakakuja wakamchukua. Wakaenda naye Nyandarua.
Yes.
Kwa hiyo mimi sasa nikawachwa hivyo na kijana. Kijana sasa ni mkubwa sasa, ako town, anasurura town. Sasa ni mkubwa.
Okay. Yes.
Anafikisha miaka ya kuchukua kitambulisho.
Yes.
Sasa si ninawachwa peke yangu. Mimi niko peke yangu.
Yes.
Si nikakaa nikatafuta kazi Malu
Yes.
2002. Ndio ndathire njera.
2022. Okay.
Nikaenda jela,
Yeah.
2002 ya 202 ama 2022?
2022.
Yes.
Tondu ndarekire mwe tarehe 2017. Nikaenda, nilikuwa nasikia vibaya.
Yes.
Nilikuwa naenda pale pengine panaitagwo Thika. Mimi nikasikia vibaya huko. Mimi nikakuja. Nilikuwa naacha funguo. Mimi nilikuwa nakaa pande hii kwa majengo, na brother yangu alikuwa anakaa pande ile.
Yes.
Mimi nikamwambia kwa mimi naenda Thika. Ushike funguo yangu, mtoto wa sister bibi ya brother yangu akikuja umpatie anikalishe mpaka Nirudi.
Anikalishe nyumba nirudi.
Naye brother yangu alikuwa anafanya kazi hapa kwa stage ya chini.
Yes.
Unaona Naivas parking ile pale watu wanaingia kwa parking.
Yes.
Walikuwa wanafanya kazi pande hii. Wakaenda wakafora wakiwa na watu wengine.
Wakapora hiyo place.
Hiyo duka ya kuuza manguo. Boutique ni kama boutique. Wakafora manguo za watu, viatu nini. Mimi sijui sana niko na huko, mimi niko Thika, mimi nishaenda.
Yes.
So wakakuja badala waweke kwao na hao watu wakaweka wapi?
Kwako.
Kwangu. Mimi nikakaa siku kama 3 days. Nikarudi. Nirudi Friday kulikuwa tarehe 14. Mimi nilikuwa nasikia vibaya. Mimi kukuja huku nilikuja kitu saa 11 nakuta kunanyesha, lakini mimi niko na first nini nasikia vibaya, niko na kamisu.
Yes.
So nikateremka kwangu, nikaenda nikaambia yule mama yule wa duka, nikamwambia my brother anaacha funguo yangu hapa. Akaniambia kwanza mimi aniachia. Yule msichana aje ashaenda. Akanipatia funguo. Nikaenda kwangu, mimi nikalala. Yule msichana mimi nikamuita huyo brother yangu. Akakuja. Kuja nikamwambia mimi nasikia vibaya. Akaniambia acha niende nikakule miraa. Nitakuja gidhaa nikuja nikupikie.
Yes.
Na akaenda kwa miraa. Si mbali. Akaenda kwa miraa.
Wewe hii time yenye umeingia kwako hujanote kuna vitu si zako huku.
Siku akaingia kwa miraa. Mimi si nikalala kutoka saa 11. Nikakaa kitu saa 6 ya usiku. Nikaambia kon kon kon. No, nani? Kon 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 ni nani? Atikuja. Ui, niko na mzigo hapa, mzigo ya kuni. Nataka uniekelee. Nikamwambia mimi siwezi kutoka, mimi sisikii poa.
Sisikii poa.
Nikamwambia mimi dai wega, mimi sisikii poa, mimi siwezi kutoka. Akaniambia hapana, kuja uniekelee. Nikamwambia sitoki na sitoki na sasa nikakasirika, yule nasikia mwili. Akaniambia sawa sawa. Nikalala kama dakika 10 hivyo, wakaingia na mlango.
Aya. Nani sasa wakaingia?
Nikaona watu, polisi na watu. Akaniambia wewe ndio unaitwa Susan? Nikamwambia mimi naitwa Susan. Akaniambia tunataka kwenda naye polisi, uko na vitu ushaiba. Nikamwambia mimi sijaiba kitu. Mimi nikabeba jacket, nikabeba kikoi, nikatoka. Akaniambia toka, nikatoka. Huyo badala ya kutoka nikachukua taa juu. Ikakuwa na mwangaza. Akaniambia sisi tuko polisi na tuko watu wa mtumba wako na miti sasa. Akaniambia unajua huyu mama? Nikamwambia namjua, mama wa dukani. Unajua huyu mwingine ni bwanake. Oh, nao walikuwa wanapigana sasa, walikuwa wanadugana na machupa huko kwao ya soda. Sasa walikuwa Kumbe bado walikuwa kwa hiyo kisaga na mimi sijui.
So wakipigana.
Sijui.
Oh, ile kwenda wakiiba na bro yako.
Walikuwa kisanga. Kuja wakanunua nguo wakaweka wapi?
Huko.
Na mimi sijui. Si wakaangalia huko kote wakakosa kitu, lakini walikuwa wanatoa nguo, lakini wajai niambia, wajai nipigia simu waniambia kwako kulitoa manguo na viatu. Mimi nikamuuliza kunaenda aje? So nimwambie, mniambie ukweli, brother yangu sasa ashatoroka, hayuko kwake, anakaa kwa hiyo tu plot nakwambia. Kunaenda aje? Hapana, tuletewa vitu ni Jimmy akatuuzia, lakini ni marehemu. Akatuuzia na funguo ulikuwa unaachia brother yako, tukaweka wapi?
Huko kwako.
Kwako, zikajulikana, zikakuja zikatolewa. Kamwambia sasa mimi nashikio nini? Nasikia? Kaambia tuende mbele, nikapelekwa kwa AP, tukapelekwa kwa AP. Kufika kwa AP, tukaanzia kubishana na huyo mama. Sasa tulikuwa tunataka kuchapania huko kwa AP.
Tukaambiwa kuitwa ni wa polisi, huyu anakuita na kuuliza, huyu anakuita na anakuuliza ule kulienda, huyu unamwambia ule kulienda. Nikamwambia mimi sijui kama maneno kama hiyo, hata uulize huyu mama, mimi sikuwa, mimi nilikuwa Thika.
Sikuwa.
Polisi wataki kusikia. Tukarushwa kwa cruiser. Sasa tukapigiwa show round town, tukapelekwa station. Mimi nitalia aje na niko mgonjwa, hakuna kitu mimi najua. Tukakaa siku ingine mamangu akakuja akaniangalia. Siku mamangu hakuwa anakufa, akakuja akaniangalia. Sawa. Huyo mama akaitwa kwa crime na mamangu akaambiwa ni Jimmy, ni Shiko, ni Kim, ni Mureithi. Kulikuwa watu wengi.
Wenye walikuwa wamesafisha hiyo duka yenyewe.
Hiyo duka yenyewe. Na sawa. Huyu mama sasa akasema watu wote wanapatikana, hapatikani. Hata bwanake ajui hiyo maneno. Mama ndio anajua, bwanake ajui.
Kai.
Bwanake alikuwa anafanya kazi ya bushari. Alikuwa anatokea usiku na anaenda mapema. Sasa sisi tukawakalishwa huko polisi siku 3. Mimi nikawapembeleza nikamwambia mimi hakuna kitu najua. Mimi naambia huyu mama aseme tukiwa na bwanake tuachiliwe.
Yeah. So nani alijulisha your mom kwamba umeshikwa?
Ni brother yangu.
Okay.
Ni brother yangu alimwambia.
Okay.
Mimi si tukapelekwa kotini.
Brother yako mgani mwenye alikuwa ameenda kuiba ama brother yako mwingine?
Tukapelekwa mwingine.
Okay.
Niko na brother mwingine saa hii.
But alikuwa hapo ukishikwa. Okay.
Hata kuona si mbali na kule tunakaa.
Oh, na huko kwako. Okay.
Tukapelekwa court 5.
Sasa after siku 3 sasa.
Ni after 3 days na hataki kuniachilia. Na mimi sikujua hiyo maneno.
Na walikuwa nakwambia wanataka kitu wewe ukakosa.
Alikuwa ananiambia niseme nani hao walitoa, waliiba hizo vitu wakalete kwangu, kwa ajili waliambiwa vitu ziko kwangu, wakakuja wakachukua kwangu mchana. Sasa usiku sio walikuja kunichukua.
Oh. So walikuja mchana before umeingia?
Kunichukua sasa kuniangalia. Sijaingia mbeleni, wakachukua vitu.
Oh. Oh, okay.
Na mimi nilikuja kama kawaida, mimi sijui maneno. Hapo ndio sasa walinishikia. Wakanikuta usiku, kulikuwa kitu saa 6 Friday ya usiku.
Na nani aliwafungulia kwako?
Mimi niwaambia siwezi kufungua. Unasikia ananiita.
No, like hii time wenye wanakujia vitu, nani aliwafungulia kwako juu unasema ulipata funguo mahali ukakuja ukafungua?
Walifunja hao.
Okay.
Nilikuta wanafunja, hata nikipatiwa kifuri kulikuwa kuna funjo.
Okay.
Wakachukua baka hiyo mali yote, viatu na manguo. Sasa nikapelekwa kotini.
Na ukuuliza nani amevunja kwako?
Niuliza nikamwambia kuko na watu walikuja kuchukua vitu zao wa mtuba, brother yangu aliiba. Ni badala niende sasa kuambia brother yangu hivyo, badala niende kalipoti polisi, mimi sikuelewa hivyo,
Okay. Oh, okay.
sikuenda. Ningeenda kosa ripoti, nipige ripoti. Kwa ajili kwangu ni kufunja, kulifunjwa kukawekwa vitu nao wakakuja wakafunja wakachukua vitu.
Vitu.
Kwa hivyo baadaye nisikize brother yangu yule aliniambia yule mkubwa niende nikaripoti, sikuenda.
Okay. Oh, ulipuuzia? Kai.
Sisi tukapelekwa kotini. Kwa mimi na huyo mama na huyo bwanake.
Na huyo bwanake.
Na hakuna kitu tunajua.
So kotini.
Sisi na bwanake,
Sasa wewe na bwana huyu bibi ajui, huyu dem ajui.
watoto anajua.
But yeye anajua. Huyu dem anajua but bwanake ajui na wewe haujui. So mlienda mkasomewa nini?
Tukasomea robbery. Mara yangu ya kwanza kushikwa. Lakini tulikuwa naambiwa tukiwa polisi, tuliambiwa tukifika huko ukienda kusomewa ukatae kwa ajili kitu juu, unaona?
Ukatae.
Si kuenda sasa tukaambiwa tuchukue mkono juu tukatae. Tukakataa, tukapatiwa 14. Kai. Na kuna kitu mimi najua sijaenda jela. Mamangu anakuja, anaombaga sana, alikuwa kanisa, anakuja anasema hapana. Utaenda pahali kwa ajili ujue kisa, utaenda pahali utatoka. Namwambia siambie brother yangu anitoe. Akamwambia sasa ukirudi tena ndio utapatia nini? Boots. Usikie ule utaambia. Tukarudi tena after 14.
So 14 mkapelekwa wapi?
Kotini.
So like if 14 days mlienda kukaa wapi?
Tuko King'ong'o. Si King'ong'o.
King'ong'o remand. Kwa kulikuwa aje?
Hata yule mtu anataka kupeleka huko, baadaye msikizane na yeye, lakini usiende huko.
Kwani ulipata kukiwa aje?
Nyasha. Hata tabia mbaya
Kwa remand.
kwa maana ni kwa mama, na tabia mbaya.
Tabia mbaya gani?
Kuonana kimwili na mwanamke ule mwingine kuko hiyo. Unaona?
Kai.
Na ni wamama, si watu wadogo, ni wamama, watu wadogo.
Wanaonania hapo ukiwaona.
Wakiwa usingizi usiku kabisa. Alafu kugojeka, nikagojeka TB. Huyo mtu alikuwa anatushikisha, alikuwa anaitwa George. George. Hata wale anakuaga na hiyo duka. Sasa George
So umeenda huko the first 14 days.
Sasa tukarudishwa.
Ndio ukaanza kuona venye kunakaa.
Na kugojeka. Si kama leo siku hizi.
Uligonjeka within those 14 days? Kai.
Bleeding. Kwanza nikakuwa na bleeding. Kwa ajili ya kufikiria sana. Tena nikapelekwa hospitali nikasondekwa. Na nikatoka hapo. Nikagojeka malaria. Nikasondekwa bado. So nakuwa sana nikiwa sana mwembamba.
Mwembamba.
Sana ni stance na sijaingia huko. Tukuwa na huyu mama. Sasa kurudishwa sio turudishwa 14. Huyo George mwenye hiyo kisanga alikuwa anaambiwa awache case. Unaona? Vitu zake arudishio zile zilishikwa awashe wapi?
Case.
Awashe case. So tukakaa, nikakaa miezi tukakaa miaka 2.
Remand.
Kwa ajili tulitishwa bodi ya ngiri 2,000. Mi sina kitu, mamangu ana dosa, nifanye aje? Tukakaa remand. Sasa kukaa remand nikagojeka bado. Nikagojeka TB, wakatolewa ni baba yake hawa wawili. Nikawacha huko ndani kwa ajili ya kukosa pesa. Nikagojeka nige TB. Nikagojeka TB.
Mara ya pili tena.
Mara ya tatu nilikuwa nagojeka bleeding. Natoka kwa bleeding malaria TB.
Sasa malaria, sasa umegonjeka TB.
Ya kukaa sana hiyo miaka 2. Si nikapelekwa hosi, nikakunywa dawa, nikapona. Si nikasurvive tu. Nikiwa tu rumande, huyo anakuja, anasema anataka kulipwa, mimi sina do. Si akaongeleshwa ni mamangu. Kuongeleshwa ni mamangu na brother yangu akasikia. Kaona ule unagojekea sana huko. Yeye mwenyewe tu. Sasa bodi sasa inakuja 50,000. Unaona? Yeye mwenyewe tu ndiye alisema atanitoa, unaona? Si naye yule alimwambia, hakumwambia tu mtu anaandika barua. Wewe alikuja, siku hiyo tulirudi kwa kotini, wewe alikuja tu akiwa na mafunguo. Kuitwa akaulizwa, George, unataka hawa watu au nikutishio maisha au nini? Naambiwa ni watu hawa, hivyo malize hiyo case. Akasema hapana, si akakuja direct anaenda kwa nani, kwa judge. Hey, sasa si akachukuliwa juu juu tena na yeye. Hey, judge akasema anataka kumuua.
Kai.
Oh, sasa nikurudishwe tena sasa kwa mali, kwa kimali. Sasa nikurudishwe sasa nini?
Sasa akashikwa sasa pia yeye.
Sasa naye akashikwa.
Alishikwa kwa nini?
Alikuja na funguo akaulizwa aje au nikumtisha, tunamtishia maisha. Hivyo awachane na hii case. Akasema hapana, si nikuja tu, anakuja na akona mafunguo nyingi za milango. Akakuja direct kwa jaji.
Mpaka hapo kwa jaji.
Sasa baada hajafika hapo, si akachukuliwa juu. Jaji akasema aje, hapana, huyu mtu alikuwa anataka kuniua, niletee kitabu ya OB niandikishe OB.
Kai.
Kai sasa anashikwa.
Sasa jaji akamfungulia kesi.
Sasa akashikwa sana ni aje sasa. Kai tukamwambia okay sawa. Jaji akaletewa kitabu akaandikiwa, huyo kijana alikuwa anataka kumuua. Si tukaenda naye jela. Sasa tulikuwa tunamwambia aje. Sasa tukaenda na yeye. Sasa tulikuwa tunaendaga na yeye, alikuwa anatuuliza aje, huku mnakaa hivyo kuna kaagu aje? Tukamwambia fanya hivyo utaenda uone ule kuna kaaga, na tulikwambia mara ya kwanza usitupeleke pahali.
Uone.
Tusikizane kwa ajili uchukua vitu zako na mimi sisi tukua.
Yeah.
Wewe unakataa. Kanambia sasa watu wanalalaga aje? Tukamwambia wewe vumilia tuende.
So after OB imeandikiwa, bado huyu jaji ni atamsomea kesi.
Sasa tutaenda na yeye kwanza King'ong'o akuja siku nyingine. Jaji akasema akuja siku nyingine. Nasikia akuja arudi siku nyingine. Alipatiwa 7 days. Alipatiwa 7 days. Akae 7 days.
Remand sasa.
Rumande. Sawa. Nikamwambia tuende ukaone ule huko kuna kuwaga. Huko kuna kuwaga sawa. Si ni kumuenjoy tu. Tunampembeleza, tunampembeleza. Tukiwa hata tunampembeleza.
Tukarudi after 7 days.
Yes.
Sasa kuenda kule akachanuo ni watu. Kaambia wewe uandike barua. Ukirudi kule uandike barua. Uandike barua. Useme si kuambia unaambiwa ati kiangufu ati wasemee au si kutisho nini, uandike barua mzuri. Si akaandikiwa barua kule. Alafu tena akaandika ya jaji.
Yes.
Kumwambia pole, hakuwa anajua hiyo ni funguo alikuwa anashika. Kwa ajili alinyang'anywa mpaka hiyo ukienda kule unajua huwezi kuingia na kitu, unanyang'anywa kila kitu. Akaenda na hizo funguo si lazima ziletwe pale. Si akaenda after 7 days. Kwenda 7 days si akaomba akapatiana karatasi hiyo ya jaji. Jaji kusoma akamwambia na akapatiana ile barua yetu bado ya kutusamea na asema hataki hiyo case. Na maisha hiyo case. Jaji akasoma. Kwambia tukuje siku nyingine. Kuja sasa tukaachiliwa.
Okay. After 2 years in remand. So kwa hii miaka 2 ule brother mwenye alikushika alifanya like ushikwe, alikuwa ashaiwahi kukuja kutembelea
kule? Ashaikuja akiwa na bibi yake.
Na venye mlionana mliongelelea nini?
Sasa kwanza Saidi alisikia tunapelekwa kule tukakaa sana, alitoroka akaenda pale panaitwa Baghdad kwa my aunt. Kulikuwa alienda kujifisha. Lakini aliacha bibi yake huku. Sasa si Saidi aliona tunakaa sana, si akarudi na huku tena. Akakuja mpaka King'ong'o. Kumwambia za kunifanyia hivyo, akajira hapana, unajua mimi sikuwa najua kama tutaonekana ni watu tukiweka hizo vitu Kwako na mwambie ulifanya vibaya.
kwako.
Sasa sitaki kumuona sana, ni kulia tu. Sitaki hata kumuona. Tunaacha na bibi yake, yeye anatoka. Ananiachia sabuni, tishu, dawa hivyo. Ananiachia pesa zinaandikwa kwa girlfriend huko kunaandikago. Mimi sasa nikaishi maisha hiyo. Mamangu anakuja ananiangalia. Mamangu ananiambia tutatoa pesa utatoka tu, wewe omba Mungu tu. Omba Mungu tu. Sasa ni hivyo tu kukaa hivyo.
But sasa familia yako haijawahi kuachilia vitu zenye ulikuwa unahitaji walikuwa wanakuletea?
Walikuwa wananiletea sabuni. Na akikataa kuja kwa sababu huyo brother yangu huyo mkubwa ndiye alikuwa anatumanaga sana. Huyo alikuwa anatumanaga sana niletee sabuni.
So all your life hapo miaka 2 in remand, ni mashida gani zingine ulipitia isipokuwa magonjwa?
Hakukula siku hiyo si kama siku hizi nasikiaga watu wakisema mambo ya kukula kukua hivyo poa, watu kukula ati vizuri na kukunywa. Alafu siku hizi nasikiaga watu sana tunaona mpaka kwa TV wanachukuliwa course. Si kama kitambo kuna shindanio na wewe ufanye usifanye. Sasa ni at least tunaona mpaka kwa TV. Unaona mkiambiwa mtoke muende makosi, mnapatiwa kosi aina saluni kila kitu. Sasa at least
Okay. So venye mlirudi after 7 days mkiwa na huyu jamaa, nyinyi wote mlikuwa side moja kwamba
Hata wa leo tunaongeaga na yeye.
Alisema aje? Anasemanga aje?
Hakuna. Akaniambia, ananiambia watu walinimba wako tu. Kamwambia mmoja Kamolesi alikufia Gagalidi. Tunaongeaga naye tu. Hata nikitaka kwenda kununua kitu labda niende hapo kwake ninunue. Naita George. Tunaongeaga naye sana.
Sasa umeshakuwa mpaka customer wake.
Mimi siwezi penda hivyo.
Nasema wewe sahii wewe ni customer wake.
Hata tukikutana naye tunasalimiana. Anasimama anasalimia, unamuita George huo.
Alikwambia alipata huko kukiwa aje?
Hapana, hataki. Aliniambia hata taka kupeleka mtu ule tu alikuwa na pembelezo ni watu asitupeleke. Unajua yeye alikaa sana bila kuitikia kukula. Ndivyo alikuwa anatuambia. Alikaa kama siku 3 bila kukula.
Huko prison.
Lakini ambiwe usikule au tukuitie polisi, hawezi kukula. Hata hiyo chakula mlikuwa mnakula miaka hiyo hakuwa anakula. Alikaa siku 3.
Bila kukula.
Siku ya tatu akakula.
Aliona venye like mlikuwa mnaishi.
Akachukia sana. Alichukia kabisa.
Na akajirudia sana pia kuwapeleka huko.
Kabisa. Kama alikuwa anajua hiyo maneno tungemalizia polisi.
Wow. Okay. So 2 years later familia imekushikilia ukiwa huko, umetoka sasa.
Sasa natoka.
Ukatoka ulienda wapi?
Nilikuja tu huku tu Nyeri. Sikuenda pahali. Na sitarudi home. Sasa nikukaa kwa sister yangu. Nikakaa kwa sister yangu, nikakaa bado nikarudi kwa club. Mimi maisha yangu ni ya club.
Kuuza tu kwa club. Okay.
Sijaifanya ati kazi, ati naweka kazi. Kazi yangu mimi maisha yangu yote ni ya club.
Okay.
Mpaka saa hii niko kwa club. Nitaingia saa 10.
Saa 10 ndio unaingia kazini.
Wakifungua saa 10:30 hapo.
Ah, okay.
Maisha yangu ni hiyo tu club.
Okay.
Sasa hiyo sasa ya kushikashikwa, kusurura hivi, pombe masaa ya mbaya. Sasa unajua sasa utaambiwa siku 5.
Unashikwa unafungwa siku 5?
Unafungwa siku 5 au unaambiwa ngiri moja au unaambiwa uoshe kotini, Au unaambiwa mwende 14 jela.
Kotini. Umeshikwa mara ngapi tangu hiyo time? Ni mingi sana. Hata huwezi kumbuka.
Hiyo sasa ya nini ya pombe.
Sasa hiyo ya pombe.
Masaa mbaya.
Na masaa mbaya hiyo umeshikashikwa mara mingi.
Siku ya COVID nilikuwa nashikwa bado. Mimi maisha yangu ni hiyo sasa.
Sasa siku ya COVID mlikuwa mnashikwa mnafungwa siku ngapi?
Bure.
Hivyo tu maskari anakuja tu anawabeba juu umechelewa kwa barabara. Mnakaa siku ngapi jela?
Si jela, huku unapelekwa jela, huku unapelekwa unarudishwa polisi.
Oh, quarantine sasa.
Unakaa siku 5.
Hey.
Na ni bure tu alikuwa anashikia watu bure.
Hiyo ni bure. Na sasa si umeshikwa mara mingi sana?
Hiyo ya kuchelewa si mara mingi. Kutoka nitoke kwa hiyo kesi.
Oh. Hiyo ni poa.
Hiyo si utaambiwa fine ya 500. Kama una 7 au uoshe huko siku moja.
Mmereconcile na brother? Mlirudiana na brother? Huyu mwenye alikushikisha?
Tulirudiana na brother yangu.
Alikuapologizia?
Kabisa, tukaongea.
Alikwambia aje?
Akasema hata ifanya hivyo tena. Hata iweka kitu yangu hata tukua karibu na yeye kwangu. Tukaongea na maadhi, tukasikizana. Na bibi yake.
Ah, nice. Ulijifunza nini ukiwa prison for those two years?
Mambo mingi sana. Kama hiyo niliona, siwezi kupenda kuenda huko.
Tuelezee moja.
Na siwezi kuchukua kitu ya mtu. Baka vita watu wengine wanasikia mtu anakuambia anafungwa miaka mingi. Na ni mama mzee anakuambia mimi nilifanya hivi, nisiwezi au niliuana au nikaekelewa. Wengi wale wako kule ni wale wanakuambia ni kuekelewa. Ati sasa anaekelewa ashafanya ajabu kitu hivyo.
Kai.
Ukisikia story ya mtu akikupatia, wengine anakuambia yes ni real.
Yeye alifanya.
Mimi nilifanya, niliua, nikaua bwanangu, nikaua mtoto wangu, nikaenda kuiba. Life.
Wewe ni story gani ilikushtua kabisa ya mtu wako huko?
Hiyo kwanza, hiyo ya wanawake kwa wanawake.
Hiyo.
Na plus magonjwa.
We.
Na kukaa hiyo miaka yote, hakuna kitu unaingiza, hakuna kazi unafanya.
Kweli. Kwa sababu kuna wazazi wengi wana kuwatch na watoto wao na vijana yani. Unaweza washauri aje? Unaweza wapea advice gani?
Kama hivyo nitawaambia mtu asiitikie ati kusema ati unajua watu wanasemaga aje huku ati nitakugonga niende jela, jela nisondokee watu. Hapana, seme hivyo. Ati ndivyo upigana na mtu au dunge na mtu ati ndivyo ati uende jela. Au uchukue kitu kia mtu, mtu akushikishe. Au usikuje kuitikia kuenda hivyo kwa ajili ya unajua ndivyo watu wanasemaga. Ati mimi kukuliga mimi nitakugonga niende jela. Jela isondokea watu. Oi, hapana. Kule unakaa kama hata sijui, hakuna kutembea sana. Kushinda unalala.
Yes.
Au unaenda kanisa, sile kanisa inakuja huko. Hakuna kufanya kazi kwa sababu ukiwa remand, labda utake kufanya. Unakaa hivyo mpaka mafikiri yako yote inafungwa hapo tu.
Oh, okay. Wow.
Asante sana mami. So sahii umesema unafanya tu kazi ya klabu na watoi wako hii time ulikuwa jela walikuwa wanakuja kusalimia?
Siku hiyo walikuwa mdogo.
Walikuwa wadogo. Na sahii wako aje?
Sasa
Ni wazima sahii ni wabigi?
Msichana alimaliza shule. Kijana si nilikuambia huyo alikataa kusoma. Huyo ako tu town ana hasra. Anakuwaga Thika.
Ako Thika? Ana hustle kazi gani?
Mimi sijui ni gani.
Okay. Ulimuona lini ya mwisho?
Tunaongea naye na simu, lakini si simu na tunaweza kusema ni yake.
Kuomba tu ile tu amekumiss tu.
Lakini anajua namba yangu na kichwa.
Na kichwa. Okay. Ah. But ni mzuri at least mnaongeanga na unajua ako sawa, si ndio? Unamuadvisingi asiingilie crime?
Si anasikiaga hata huku marafiki zake.
Eh.
Yes, namwambiaga.
Eh. Ah, na msichana?
Msichana alimaliza form 4.
Sasa anafanya?
Ako naita Kinangop.
Kinangop.
Naivasha.
Eh.
Niko ako kwa baba, mama ya babake.
Okay. Ah. Kwa mama ya bwanake. Oh, okay. Ah, oh, aliolewa hadi.
Ah ah. Oh, sorry, bwanangu.
Sasa oh, sasa
Huyu tulizaa naye msichana.
Sasa Ako kwa mama ya babake sasa.
Ako kwa nyanyake.
Ah, nimeshika. Nilikuwa nimedhania ameshaolewa.
Ah, bado.
Ah, nice. Na venye ulitoka mlipatana?
Na msichana bado tunaongeaga na simu na simu ya anko yake mkubwa.
Okay. Tangu utoke jela hamjaionana?
Hajai kuja, mimi sijaienda.
Kai, mumisingi?
Mamiss.
Akiona hii story unaweza mwambia kuja kutembelee? Ndio. Eh, ndio pia umuone mfurahiane. Eh, asikuachilie sana.
No, naishi huko.
Eh, lakini si ni vizuri pia dadi alimshikilia. Eh, hiyo ni poa. So kazi sasa inakupeleka aje?
Hakuna, nikuuza tu vikombe. Saa ingine unaambiwa uko kazi, saa ingine unaambiwa uko kazi,
Zingine unaenda short.
Saa ingine unaenda short.
Eh. Ah, hiyo ni poa. Najua kwa sababu kuna watu wengi wanatuwatch na sijui ama kuna usaidizi yeyote unaweza kuwa unahitaji. If kuna mtu anaweza taka kukusaidia, unaweza taka kusaidiwa aje?
Labda nita na job.
Job. Job kama gani?
Mpaka ya soko naweza kufanya nitoke kwa pombe. Kama kuuza kama kitu kama makaa. Si hata hiyo si kazi tu.
Eh, ni kazi.
Kuzungusha matunda kama hiyo sasa.
So kama hiyo ya Na hiyo kama hiyo ya kuzungusha matunda ama kufungua kasoko ama pia kufungua hiyo bizi ya kuuza makaa.
Ya soko.
Mtu anaweza taka kukushikilia ama mtu maybe ako na hiyo kazi na anaweza taka ukuje umsaidie kushikilia kwa kazi yake before umefungua yako. Unaweza fikiwa through namba gani?
0702 737 153.
0702 737 153.
153.
Na pengine mtu anaweza taka kukutumia ka kitu kidogo. Jina inatoa nani?
Susana.
Susana. Susana nani?
Nyokabi Weru.
Susan Nyokabi Ah, nice.
Weru.
Asante sana pia kwa mawaidha. God akubariki.
Okay.
Yeah, thank you for your patience. Usikuwe na haraka, tupige tu story.
Okay.
So asante sana. Mungu akubariki na akufungulie milango kwa kila kitu yenye unadu, azidi kukupea grace ya life na azidi pia kukufungulia milango na pia hivyo venye bado unajipa nguvu kwa maisha, you don't give up, unafanya tu kazi yenye iko.
Amen. Kabisa.
Yeah, unajua God atakupea favor. Yeah. Na since pia Umeambia mtu huyu akuja kusalimia, akikuja usalimie, umwambie nimemsalimia pia. Na pia kijana akikupigia umsalimie pia. Najua pia watazamaji wa Itugi wametuma salamu zao. Si ndio?
Okay. Ni sawa sawa.
Si tumefurahia sana. Pia nyinyi wenye mnatuwatch from home, asanteni sana mazee. God bless. That was our time with mommy. I believe you have enjoyed her story. Yeah. Kindly give some encouraging comments hapo hivyo. Pia kama uko na job opportunity ama pia unaweza penda kumsupport aweze kutoka kwa life yenye sahi anaishi, kwa sababu her biggest desire ni kutoka kwa maklabu. That's whatever she wishes, she has wished. Yeah, I believe if any person ako hapo hivyo nje na ako na job opportunity anaweza mshikilia. These are her numbers na itakuwa freshi freshi kabisa. Yeah, manze. And until our next time, manze, these are numbers for those of you who love to share your life in prison story. And today's video has been brought to you by Finel's Property, a land selling company here in Kenya. Certified, tested, and approved. Yeah, keep that in mind. And we are turning 3 years old, and in our third year anniversary tumeamua kuwapea offer on our project yenye iko pale hivyo Gilgil. Inaitwa Gilgil Breeze pale hivyo Nakum, 25 minutes from Gilgil town, 5 kilometers from Gilgil Weighbridge. This is a place whereby you can build and live, or you can think of farming ama pia any kind of business, because it's a good place whereby weather iko fiti and everything. For more information, you can visit us pale hivyo Kihunguro at CNM Place, first floor, room 16. Pia you can visit us at Nakuru, Nakuru Kenyatta Avenue, Belpa House, first floor, room 3. For more information, you can call them through these numbers. Kindly, ukiwapigia waambie ni mimi nimewatuma au vipi? Let's enjoy the story.